Waziri wa Maliasili na Utalii Angellah Kairuki amefungua kongamano la uwekezaji kwenye maonyesho ya 7 ya kimataifa ya utalii yani Expo, huku akieleza kuwa ipo haja ya kuwekeza kwenye kuvutia wawekezaji katika matibabu ya dharura kwenye maeneo ya vivutio vya utalii hapa nchini. Hayo ameyasema mbele ya wadau wa utalii hapa nchini.
Sote tuweze kutambua umuhimu wa sekta yetu ya utalii, mchango ambao sekta yetu unao katika pato la taifa, mchango ambao sekta yetu unao katika kuchangia katika fedha za kigeni kuleta nchini mwetu. Kwa nitoe rai kwa Watanzania wote, tunayo fursa ya kushiriki katika utalii, tunayo fursa ya kuweza kufanya biashara ya utalii, kama ni wakala wa biashara ya utalii, kama ni mwekezaji katika hoteli, kama ni nyumba ndogo ndogo za kulala wageni, lakini hata katika majumba yenu bado pia unaweza ukaweka kakawa nadhifu na bado unaweza ukapokea pia watalii na ukaweza kushiriki katika mnyororo mzima wa utalii.
Tuna madaktari ambao pia wanaingia ndani ya hifadhi hizi wakipandisha wageni kwenda mlimani na kwenda kwenye safari zao mbalimbali wakiwa wanafanya adventure zao, na watakapopata shida madaktari wanahudumia kwa haraka kabisa. Kwa hiyo thamani ya utalii imepanda sana kwa sababu kila anayekuja katika nchi yetu kitu cha kwanza anachoulizia ni usalama wake utakuwaje atakapokuwa yuko sehemu za porini.
Sababu mtu akija Tanzania akikaa siku 3 hatupati ile revenue kama nchi, lakini ukiweza kutengeneza shughuli au activities za mtu kukaa zaidi ya siku 6 mpaka 7, ina maana nchi itafaidika katika ujio wa hao watalii.
Azam TV, burudani kwa wote.